Da, matibabu yani baada ya hapo kutoka, baada ya hapo kuumia huyo msichana wangu huyo, da, nikawa namfikiria, nikaona anyway ipo siku zinazozidi kwenda huwa nikampotezea, lakini da nikawa ni mtu wa kuendelea tu. Sasa nika nimejipa matumaini kusema mimi kwa nini hapa niishi hivi? Niishi kwa kupiga punyeto hivi? Ni mtu wa kujichua. Nika huku nikikumbuka haya maisha ya nanili ninavyojichua, afu nika nakumbuka na yule mwanamke kati naanza naye kufanya kile kitendo kilichojifanya yeye achukie. Nikaona hapa ngoja nijaribu tena kuingia mtaani kujitafutia tafutia dawa. Nione kama je nitaweza kuepushana na hili kwamba wanakwambia mshika mawili moja mponyoka. Kwa hiyo nikaona hapa ili nisishike mawili moja lisije likaniponyoka. Hebu ngoja kwanza nikaona ngoja kwanza nijaribu kutafuta, nitafute kwanza tiba kwanza ambayo nione kama je ndapo nitakuwa nimepata. Maana toka nimeachana naye hapo siku ikawa imeenda hata nadhani miezi mingi tu, kwenye miezi 9 kwenye mwaka hivi naelekea kuisha mwaka. Nikaona ngoja kwanza nijaribu kwanza kupambana na hili kwamba nione ni step issue upigaji wa master wa puchu, upigaji wa punyeto. Nikasema hapo kwa haraka mimi napata dawa gani ili niache hii issue. Hapo sasa nakuwa nimeshapiga, nakuwa nawaza ambapo nakuwa nimeshatoka kupiga puchu, nimeshatoka kujichua. Wakati nimeshamaliza kujichua naanza kuwaza, mimi naanza kulikemea, mimi nataka niache hili tatizo.
Yaani unapiga puchu au unapiga punyeto, baada ya hapo ndo umeshamaliza kupiga punyeto ndo unaanza kuwaza sasa unafanyaje jinsi ya kuacha.
Nikishamaliza kupiga punyeto, nimeshamaliza, sasa unajua hapo hamu zimeniisha. Naanza tena kulitatua hili tatizo ninavyopiga punyeto. Kwa naanza kulitatua, kwa nini nipige nani hivi? Hamu zimeshanisha, afu naanza kuliona tena dharau, naanza kuliona upumbavu. Hapo sasa hamu zimesha, nikaona hapa ngoja niachane na moja kwanza, sasa hivi nitafute tiba. Nione kama nitaweza kuliacha upige, niache ile tatizo la kupiga punyeto. Nikawa naanza natafuta dawa, naingia sio masela yangu, nikaa naanza hapo sasa kuwadokezea masela. Nikaa ni mtu ambaye sitaki mtu ajue, na mtu amnaga mtu ambaye alikuwa anajua hiyo issue. Si unajua issue zinakuwaga unamalizana nazo wewe mwenyewe. Na unajua issue ya punyeto ni kitu ambacho kinadharaulika na mtupu. Nikaa naangalia mwanangu ambaye sio mbea. Naangalia mwana ambaye najua huyu ana mdomo mkubwa. Kaambia we mwanangu, hapa nilishapatoka matatizo, nilishapataga zali ambayo nilikuwa na mchumba, afu alikuja aliniacha. Kwa hiyo mimi mwanangu hapa nikipata mchumba napata wapi? Hapo naongea na mwanangu wangu nikamwambia wewe napata wapi hapa? Unasikia kuna mikongo. Kuna wale mafuta mkongo wale ambayo ukipaka tu mashine ni Chama cha Mapinduzi muda wote. Jamaa akaniambia haya mafuta mbona si unajua sasa hivi ni kidigitali, mafuta yapo mbona utawala karne hii mafuta yapo tu. Akaniambia kuna mafuta, kuna sijui kunywa, kuna ya miti shamba. Akaniambia kuna matibabu kibao. Mimi nikamwambia wewe mimi nataka hiyo huduma. Ipataje? Akaniambia ni wewe tu, mimi naweza nikakuelekeza. Matibabu hayo yapo, ni wewe tu. Unaona? Nikamwambia hapo hapo ni story tu. Kila ninapofika tena jioni mimi kile napiga puchu, hicho ni kama, yani hicho ni kama chakula changu. Yani hicho ni kama furaha yangu. Hicho yani ni kama naona kama vile ni kama yani ni kama nini yani, ni kama maisha yangu. Rafiki yangu akanielekeza, nikaona ngoja nianze kwanza na zoezi la mkongo. Nikaona ngoja nianze na zoezi la mkongo. Mkongo nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa anauza paka ila biashara yake sana anaufanyia mitandaoni kwenye Facebook. Jamaa nikamtafuta online, nikampigia, tukafanya naye biashara. Ule ukawa unanisaidia lakini sio ile kivile. Yaani pale ule pale nikaona ni unanisaidia lakini sio ile kivile, kwa sababu
Kwa ninavyojua hiyo mikongo ama mikongo hiyo vumbi lile kwa inavyosemekana huwaga ina boost tu, huwa haimponeshi mtu kwamba inakuboost una uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Labda kwako ilileta msaada wowote kwenye hilo.
ndio maana nasema ule pale ukawa unanionyesha kunisaidia lakini ukawajao, kwa sababu ni mtu ambaye nikawa nautestia kwa madada poa, yani nanunua madada poa, si unajua, nikawa nanunua madada poa kwa kwangu mimi ukawa haunionyeshi nguvu sana kivile.
Kwa hiyo ukafanyaje sasa mpaka ukapona, mpaka sasa hivi umeridhika, unasema kwamba umeachana na punyeto na hufanyi tena, na sasa hivi madhara yote yameisha, ukafanyaje?
Nikaona hapa kwa sababu mkongo haunitibu ile kivile, yani nikaona kama vile haunipi ile nguvu kivile, unaniboost kidogo tu, sio kivile.
Nikaona hapa ngoja nitafute tiba nyingine, ndio nikaona niende hospitali. Hospitalini nikaenda, nikaona hili tatizo ngoja niende nikaeleze tu pale. Nitapomkuta nikaona hapa inabidi nikienda pale hii issue niongee naye, nitakayemkuta daktari wa kiume. Nikaenda pale nikafika hospitali nikamkuta daktari wa kiume, nikamvuta chemba, blaza samani, nikamuelezea. Daktari alikuwa ni wa kiume. Nakumbuka yule daktari jina lake alikuwa anaitwa daktari, alikuwa anaitwa kitu kama John. Nikamuelezea yule daktari, bahati nzuri nashukuru daktari akawa amenisikiliza kwa tatizo kama hilo. Kwa sababu mimi nilikuwa nachukulia ni kama anaenda gerezani, kitu kama ni upumbavu. Na ukija ukiangalia kwenye fikira ni kama kweli unaenda kuongea upumbavu. Ila daktari yule nashukuru Mwenyezi Mungu, daktari yule aliweza kunipokea na akanisikiliza. Akanisikiliza, nikajikuta akaniambia mdogo wangu, mimi cha yani kwa hiyo tatizo kama hilo hapo, mimi cha kukusaidia kwanza, naona kwanza tuanze na zoezi moja. Akaniambia tuanze na zoezi moja kwa sababu mimi ninavyojua tatizo kama hilo hapo ni tatizo ambalo nalijua kweli na wanapitiaga, yani tunapitiaga watu wengi. Yaani watu wengi na unajua, na hata watu wazima unakuta paka watu wazima wapo ambao tatizo kama hilo wameshindwa kuliacha. Sio kwa wewe tu mdogo wangu, na umekuja hapa labda usije kama umechukulia kama umekuja kuongea upumbavu. Ni tatizo ambalo paka waheshimiwa, paka watu wakubwa la kuta. Majitu na mazee na mandevu bado wanajichua puchu. Akaniambia sasa mdogo wangu, hapa mimi kitu ninachokuambia hapa nachotaka mimi nataka kwanza tuanze na tiba, yani ndio tunaanza tiba hivi. Tiba ya kwanza naikupa mimi. Nataka kwanza tuanze tiba ya yani ya ushauri wa kisaikolojia. Yaani hapa nakupa ushauri. Hiyo ni tiba, sio kwamba naongea hapa natania. Ndio yani ndio nakutibu hivyo. Nakupa ushauri. Nakupa ushauri wa kisaikolojia kwamba naomba kwanza ndapo pale unakuwa umesikia hamu ya kupiga ya kujichua. Naomba hilo swala unapoona limefikia pale unapokuwa umefikia hiyo mida yako, unajua mwenyewe, usiruhusu hiyo hali ya kujichua. Usiruhusu ukafanya hivi. Mimi nikamwambia nitaweza kweli? Akanambia yani wewe fanya kwanza kitu hicho hapo. Ukishaweza kufanya kitu hicho hapo kwanza, ukaweza kupambana na hiyo hisia na hizo hisia zako. Basi, yani ukishaweza tu kupambana na hiyo hisia zako, yani ukaweza kuparangana, yani parangana kweli, usiruhusu hiyo hali ikakuchukua kiakili, kifikira, ukaenda tena kujichua. Kwa hiyo fanya kwanza, yani ukiweza kufanya hivyo, alafu njoo hapa kuna dawa tu ndogo nitakumalizia hizi ambazo ni za kunywa. Na ndio maana unaona magoti umeisha, yani magoti umepungua. Na ni kweli kuna kipindi yani nilibakia makongoro matupu yani. Akanambia fanya hivyo mdogo wangu, ukiweza kufanya kwanza hivyo, mimi mwenyewe kwanza naweza nikakupatia hata zawadi, nitakupa pongezi sana. Nikamtoa kwanza pale ya soda, nikaona hili jambo inawezekana ni kweli. Kwa sababu nakumbuka mwenyewe asema si vitu viwili huwezi ukashika vitu viwili kwa wakati mmoja. Unaona hata daktari kitu alichoniambia mbona kama kaja mle mle. Nikaona hapa kweli pana haja hata kumpa hela soda. Nakumbuka nilichomoa Msimbazi, nikampa mtezi. Akaniambia mdogo wangu fanya hivyo. Ukiweza ni kufanya hivyo kwanza wewe sijui nitakuona mtu aina gani, nadhani nitakuwa na zawadi yako. Nikamwambia hapo pale, nikaagana naye nikaondoka.
Yaani kwamba daktari alikuambia kwamba ujitahidi hisia zako hizo za kupiga punyeto zisizidi akili yako na uweze kucontrol hiyo hali kwamba usiifanye. Na hilo ndo zoezi ambalo alikupa ukapambane nalo.
Ndio aliniachia zoezi kamili, akaniambia hiyo ndo tiba ya kwanza tumeanza. Akaniambia ukishaweza kufanya hivyo, njoo kuna dawa ambazo mimi nitazokupa za kawaida ndogo ndogo tu hizi. Ambazo akaniambia ndio maana unaona watumiaji, ndio maana kuna watu wengine wanaweza kuangalia tu kwa kutumia akili zake, anajua yule akiangalia magoti yako, utembeaji wako, anajua piga puchu huyo, anajua kabisa huyu mtu wa kujichua.
Sasa ulifanikiwa kulifanikisha hilo zoezi kwamba kushindana na hizo hisia, ulifanikiwa?
Bwana kutoka pale daktari nikamwitikia fresh, nimeelewana naye, nikaona nikaa nimefly, kani expose kitu kizuri sana. Nikajua labda ni mtu, kumbe bana wewe upigaji wa punyeto yani uliniasili, una nguvu mno, unajua maana una nguvu. Yaani una nguvu asikwambie mtu.
Lakini ulifanikiwa kuachana nao.
Nikasema sikuweza kufanikiwa kwamba eti kwamba nimeongea naye leo kwamba na leo leo nitafanikiwa. Nakumbuka ya palinipa mtihani kesho, nikasema kesho, nikasema hapa. Nikasema hii nimefanya ni ya mwisho. Nakumbuka nikaanza kujipa viapo mimi mwenyewe, nikaanza kujiachilia kiapo. Nikasema mimi hapa leo nafanya kwa tena, nikawa najipa kiapo kwa hasira, nafanya ya mwisho.
Nikasema kesho mimi sifanyi, kama nikajikuta kama nataka nibwatuke kama chizi. Mimi kesho sifanyi, mimi kesho sifanyi. Nikasema hapo nimetoka kupiga, nishapiga hapo sasa. Si unajua mimi huaga naanza kuongea ujinga wangu baada nikishamaliza haja yangu, naanza kushiti vile vitu, najua na ambapo nakuwa tayari nishamaliza haja yangu. Nikasema hapa ngoja kweli nifanye kweli daktari alivyoniambia. Kesho imefika nikakoma. Nikasema hapa mimi hapa leo. Mimi nakumbuka siku ilikuwa Jumapili kwanza, nikasema hapa mimi naenda kanisani leo. Nikajikuta nimeanza tu kwenda kanisani, nikasema hapa naenda kanisani. Nikaenda kanisani nikapotezea. Nikaa nikijisikia hali hiyo, nakimbia kwenda kuoga. Cha.
Kwa hiyo hiyo hali ndio ikakufanya mpaka uweze kuachana nayo, yani ukaistopisha na ukaweza kuzidi hisia zako, akili ilizidi hisia zako.
Nikajikuta nimeikataa kihivyo kwamba inapokuja ile akili kwamba niende nikapige puchu, na naitupia kwenye issue zingine, najikuta nafanya ujinga, hata napiga piga dadana za mpira, naenda nakaa sehemu watu wengi hivyo. Kwa hiyo baadaye nimekaa nikajikuta, nakumbuka nilichukua kitu kama wiki ya kwanza, nikachukua wiki ya pili. Nikasema hapa sasa, hapa bado kidogo tu nitaenda nitamrudia yule daktari, nikachukua ile zawadi, nitaambia nimefanikiwa, ni kama nimeshinda. Nikajikuta hivyo kwa ni mtu ambaye ninapokuwa najirudia mimi naipotezea, najifanya nafanya issue zingine, najifanya nipo busy. Nikinyikana nili najifanya ni mtu naamka asubuhi naenda napiga jogging, nakimbia tizi. Bwana nilimrudia daktari nikamwambia nishafanikiwa. Alikuja alinipa vidonge, kuna vidonge fulani virefu hivi, vipo kama rangi mbili, vile vya rangi mbili. Alinipa vile, kuna vidonge fulani hivi vidogo vidogo vya njano vile. Wasema kama si vya tumbo, sio tumbo vile. Vya tumbo kuharisha sijui vile.
Naam, hivyo ndio vilikuwa vidonge vya kufanya nini haswa? Kuondoa madhara ambayo yametokana na punyeto au kukufanya uache?
Alinipa hivyo vidonge, akanipa na akaniambia na muda wake jinsi ya kuvinywa, kwamba utakunywa kiasi hivi, utakunywa masaa fulani, utakunywa aina fulani. Akaniambia hivi vitaondoa hayo madhara.
Kwa hiyo baada ya hapo ulivyokunywa dawa ndio mwisho wa siku mpaka sasa hivi umefanikiwa kuachana nayo.
Kwa sasa hivi siwazi tena ujinga huo. Yaani sasa hivi sina tena ujinga na sina madhara tena ya kupiga puchu.
Unawashauri nini vijana ambao wanakusikiliza mpaka hivi sasa?
Yaani vijana wenzangu wa Tanzania mnanisikia hapa. Ile issue ni issue mbaya sana. Yaani ni starehe, ni nzuri. Ni nzuri sawa, tunafanya tunaiona ni nzuri, lakini ni issue ambayo kiuhalisia ni dharau, afu pia ni mbaya, haifai. Kwa sababu utakuja ikupe madhara kwamba utakuja uoe, utakuja uwe na mwanamke wako, afu mwanamke wako utakuwa mtimizi. Ndio ile mwanamke mtimizi, afu hutaki tena nje akupigie tena, endelea kupigia tarabu. Sasa unataka nini? Wewe mwanamke mtimizi, afu wewe hutaki nanili, wewe unategemea nini wakati mtu ulikuwa kwenye starehe zako afu mfanya ujinga kimaisha, afu ndo kama hivyo mwanamke wako unamwambia dharau. Yeye yule ana haki ya kusema kwa sababu mwenyewe unazingua. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana ambacho kitakuja kukuaibisha maisha. Yaani ni kibaya, ni kibaya sana. Mkuja kujionea ni kitu ambacho yaani vijana wenzangu hamtakii mkafanya. Ni starehe nzuri lakini ni mbaya mno. Haitakiwi mtu akafanya.
Naam, mtangazaji, naam, ndugu mtazamaji wa Eko TV ambaye umeungana nasi mpaka hivi sasa, nadhani umeshuhudia jambo ambalo ameelezea hapa Hamisi kuhusiana na mambo ambayo amepitia yeye kwenye maisha yake kuhusiana na madhara ya kupiga punyeto ama masturbation kwa lugha ya Kiingereza na kujichua kwa lugha nyingine. Tunamshukuru sana kwa kutupatia nafasi hii ya kutufundisha na kutuelezea madhara ambayo amekuwa akiyapitia kutokana na punyeto. Basi hii huenda ikawa msaada kwa wale vijana ambao huenda ndo wanaanza kujiingiza katika changamoto hii ya kujiingiza katika kuwa na kilevi ama kuwa na starehe ya kupiga punyeto ama kufanya masturbation. Huenda kupitia anachoongea Hamisi, basi watakuwa wamejifunza mengi na kuweza kuachana nayo ili wasiweze kukutana na madhara hayo. Ni jambo ambalo Hamisi ameamua kutufundisha na ni jambo zuri sana katika jamii yetu. Kama yeye kafanikiwa kuweza kuachana nayo na ametueleza kwamba ili kuachana nayo kwanza inatakiwa kuweza kushindana na hisia zako, kwamba akili yako inatambua kwamba jambo hili si jema, basi hisia zako zisiweze kukuzidi na kukufanya wewe uweze kulifanya jambo hili. Basi nikukumbushe tu usahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.